Flag, viashiria fulani hivi ukiviona you know yourself you are in danger.
Flag.
Nakumbuka kipindi fulani ilikuwa ukipita kwenye shule ukikuta kuna bendera nyeusi juu au matokeo yao ni mabovu.
Ndio.
We.
Sasa na wewe ukiona hii bendera nyekundu na kupepelea
Jua
Something bad is coming.
kabisa, sasa inabidi
Be aware.
kabisa, so chukua hatua.
urekebishe.
Yeah, twende kazi, twende kazi.
Tupe mama.
Mwenzangu, bwana, pressure ni mbaya.
Naam.
It's either ya kushuka ama ya kupanda.
Ni
Ndio.
Zote tu ni mbaya.
kweli.
Ndio.
Kwa hiyo haya na tutamzungumza hapa, wewe ukiepuka basi wewe utakuwa murwa, huna pressure ya kupanda wala kushuka. Ila
Hivyo.
Moyo haukulipuki lipuki.
ukiyafumbia macho kama
Hivyo.
Una mashaka.
kibatari.
Twende kazi.
Jambo la kwanza,
Ya kusikiza kwa makini.
mwenzangu, wapeleke watoto shule unazomudu kulipa ada.
Ila nyi wakorofi.
Sasa ukorofi umetoka wapi?
Nyi wakorofi sana.
Hilo nalo neno.
Hivi mkoje lakini nyinyi?
Kwa nini?
Hivyo hivyo, yani tunakumbushana tu, sio kwa ubaya.
Ngoja nikwambie kitu. Unajua haya maisha ya show off yamewafanya watu sasa hivi wana maradhi ambayo pia hata kujitibu inakuwa ngumu.
Ndio hiyo pressure tunayoisema ya kupanda na
Si unanielewa vizuri?
Na
ya kushuka.
Na ya kushuka.
kushuka
Wewe unajijua kabisa huna uwezo wa kulipa ada ya shule fulani, ili tu unataka watu wakuone kwamba na wewe umo.
Mwanao anasoma senti kufanyaje?
Sijui unanielewa eh?
Maji mwamba fai.
Anashushwa pale na guta. Si unaelewa, asubuhi anapitiwa pale.
Mbona guta?
Sema kwa sasa tufanyaje? Yani kwamba yeye na mimi mwanangu wenzangu huku mwenzako. Yani balaa ulilonalo wewe, mapafu yanawaka moto, figo inawaka moto, huo moyo wenyewe yani umekaa jamani, mkweli
Usiku ulali vizuri. Jamani.
Message sent, twende kwenye nyingine mama.
lakini. Kabisa ehe.
Kabisa. Na namba 2 ni panga nyumba unayomudu kulipa kodi.
Takuja kudondoka.
Uko vizuri, nimependa kwa sababu ya mazoezi, uko vizuri.
Ningekuja kudondoka mzee nivunje kiuno. Yesu, watu wanapenda show off. Aonekani tu yeye ni presenter anaishi Mbezi
Ni.
Maisha ya kuigiza.
Beach, anaishi Masaki.
Na hiyo Mbezi Beach kwenyewe wewe yani unakuta ule yani lakini huo mshahara yani jamani karibia yani robo tatu ya mshahara yote analipia kodi.
Hatari. Chumba kaa jela, kodi 400,000. Chineke.
Sasa niulize anaishije huyu mtu?
Hapana kwa kweli.
Yani huyo lazima awe na msongo wa mawazo unajua na yeye aisee. Ni mbaya, ni mbaya.
Mimi mwenzenu niliwahi kuenyeka sana kuteseka, sitaki tena huo upuuzi kwa sababu nafanya hii, nafanya kazi EastAfricaRadio.
Hey. Na wewe ulishakufanyaga ujinga? Kwa hiyo ukajitutumua.
Umeona hapa CV yako iwe iko vizuri
We acha kodi, mimi nishawahi kuishi nyumba kodi 500,000. Nafanya kazi EastAfricaRadio.
kwa mwezi. Mashallah Rita.
Sasa dada ulikuwa unakaa nyumba 500,000 mtu mwenyewe uko single.
Mimi nakwambia nilikuwa nina misuko.
Single and available.
Sina familia, lakini hata hivyo haikutakiwa kufika huko. Kwa sababu okay, na familia zipo pia ambazo
Ngoja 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 nimuulize. Ehe.
Haki ya Mungu.
Ilikuwa kodi ikiisha.
Pressure ilikuwa balaa.
Mungu anajua.
Hem, tupe experience kidogo basi hapo we.
Mambo ya kumkimbia mama mwenye nyumba au baba mwenye nyumba.
Shoga, shoga.
Huku ndo kule ule mwenye nyumba alikopa na nani? Anaenda kukopa vitu dukani kwenye nyumba.
Hiyo kurasini hiyo. Kurasini ile nilikuwa na mudu. Shoga, mbona wewe nilikuwa napasuka
Wewe ulikuwa na balaa.
Msamba.
msamba.
Mbona kupasuka msamba?
Tuachane na hilo, twende nyingine.
Twende lingine.
Je, mkeo ni mjamzito?
Ehe.
Ehe.
Au we mjamzito? Basi
Ehe.
Ehe.
anza kujiandaa mapema, unadundiza pesa zako za kukusaidia unapojifungua. Una
Ndio.
Okay.
miezi 9 ya kujiandaa, usianze kusumbua watu kana kwamba hiyo ni dharura.
Kabisa.
Sawa.
Ujauzito sio msiba.
Umeona eh?
Message sent.
Kabisa kabisa.
Twende nyingine na muda unaisha na gift hapa.
Weka akiba zaidi na tumia kidogo.
Kwa kweli.
Okay, good.
Hilo very simple, linaeleweka.
Sawa sawa.
Kula chakula bora ili kuepuka magonjwa yanayotokana na mlo hafifu.
Sawa sawa.
Good. Good.
Ehe, haya, usiige kila fashion inayoingia.
Hapo sasa.
Asante.
Mambo yale ma handbag, kila linalokuja unabeba
Hey.
Asante.
wakati unavyo.
Viatu nataka kushinda na madesigner. Hey.
Hapana kwa kweli.
Au huna unaenda kukopa unajitia deni.
Litakuta jambo. We, litakuta jambo.
Hapana kwa kweli.
Ehe.
Ehe.
Cha mwisho, epuka kuwazima vitu vya thamani. Kuwazima.
Niazime gari yako shoga mara pap.
Limeenda kuwaka.
Kuwaka mama, umepigwa, umegongwa.
Gari imepata ajali.
Mwenzangu, madini haya tumeyapata kutoka kwa kaka yetu mpenzi Kelvin Kibenje.
Usiniambie kanifurahisha sana kwenda kuwazima.
Na ha.
Ehe.
Shoga, mi juzi mtu kalifata. Ataka lesi wigi.
Nikajua umeenda kuazima.
Mi siazimi. Ataka lesi wigi. I was like, what? Huu unaniambia nini? Ambia yeye ili nani yako ile na shughuli. Nikamwambia wewe koma we.
Haya, kaenda kule kavutwa.
Nikamwambia wewe koma.
Limechambuka mchambuko.
Kwa hiyo majini yako wewe hapa lilipo sijui
Au limeng'oka.
Alafu
na Maruani na Maimuna hata sielewi.
nikaongeze na ya kwako.
Kwa hiyo niongezee na huyo majini makata. Nikamwambia wewe nikome mimi.
Kuna mtu bwana aliazima gari, ni mdada pale Magomeni Mataa, gari ghafla likaanza kuwaka.
Tabia kwa azima azima.
Ya, kwa watu wakamtoa.
Oh.
Sasa anaambiwa fire extinguisher iko wapi, at least watu watoe huduma ya kwanza.
Hajui chochote.
Alichokuwa analia anasema gari yenyewe sio yangu.
Unamueleza nini?
Ameazima.
Unamueleza nini?
Yani it's not
Jamani, message sent.
Si ukodi tu, safiri tu.
senti. Eti au panda daladala.
Jamani, message imeshafika na tunamaliza na burudani ya mziki.
Senti kwa kweli.
Huu burudani ya mziki waendee wa mama vijacho wote, mwache kuwapa kashikashi waume zenu.
Asa mbona
Wao usiku wa manane unaambiwa unataka chipsi mayai.
Kweli.
Wewe bwana samanini sana mama vijacho.
dada hujabeba ujauzito wewe?
Tunda man.
Tunasubiri ubebe ujauzito afu tuone kwamba
Hapo atajua ajui hata kama atapiga tena huo wimbo.
Oh, mme wangu ilo jasho silipendi.
si unanielewa eh?
Sasa afanyeje?
Ufanyeje? Mume wako wewe. Hebu punguzeni makashikashi kina mama vijacho.
Kashikashi hizo vipi?
Message senti.
Ai.